Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shuaibu Abdallah Tunda, ni katibu wa kamati ya Madrasatu Zimam iliyopo Mbagala Kiburugwa, wilayani Temeke, mkoani Dar es Salaam. Tunapozungumzia Madrasatu Zimam ni katika madarasa zilizokuwa kongwe katika maeneo yetu ya Mbagala na hata wilaya ya Temeke, kwa sababu ni madarasa ambayo imeanzishwa mnamo miaka 50 iliyopita na madarasa ambayo imeweza kutoa mashehe wengi na waalimu wengi ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Madarasa Zimam ilianzia katika maeneo tofauti tofauti ikiwa chini ya shekhe wetu almarhum Sheikh Yasin bin Ali Upunda ambaye amefariki mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hivyo baada ya kufariki shekhe, kwa sababu kwa takriban miaka 15 iliyopita hatukuwa na madarasa, kwa sababu madrasa yetu ilipokuwa maeneo haya ya Mbagala Kiburugwa ilikuwa nyumbani kwa mtu. Kwa hivyo kama inavyofahamika, madarasa ambazo zinakuwa nyumbani kwa mtu zinakuwa na changamoto zake, na changamoto zenyewe pindi anapokuwa mwenyewe anafariki au anapoamua kuuza, kwa hivyo ile madrasa inakuwa inakufa. Kwa hivyo ilichotokea baada ya mwenyewe kuweza kuuza nyumba yake, kwa hivyo madarasa nayo haikuwepo. Kwa hivyo baada ya hapo tukawa na changamoto kubwa sana ya wanafunzi kuweza kutapakaa katika madrasa mbalimbali, kwa sisi kuweza kukosa madrasa. Lakini niliweza kukaa mimi pamoja na wenzangu, tuliweza kuunda kamati ambayo ilikuwa ni ya kuweza kutafuta eneo ambalo litakuwa rafiki na madarasa ambayo iliyokuwepo zamani Zimam. Kwa bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilipofikia mwaka 2020 kwenye mwezi wa tatu tuliweza kumpata ndugu yetu Bwana Juma Kaseja ambaye ameweza kutupatia wakfu eneo lake hili, na makabidhiano rasmi yaliweza kufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Kwa hivyo baada ya hapo tuliweza kuvunja ile nyumba ambayo iliyokuwa ya Bwana Juma Kaseja ili mradi kuweza kujenga katika utaratibu ambao itakuwa madrasa ya kisasa ambayo nadhani hapa mmeiona. Na hili jengo ambalo mmeliona hapa ni nguvu zetu sisi wanakamati pamoja na Waislamu na wakazi wa maeneo haya ya Kiburugwa wameweza kujitolea kwa namna moja ama nyingine, tumeweza kufikia hapa. Lakini changamoto kubwa ambayo iliyokuwa inatukabili, bado hatujapata mfadhili ama wahisani wa kuweza kutusaidia. Kwa hivyo kikubwa ambacho tunachokiomba na tunatoa wito kwa Waislamu, ikiwa ndugu yetu Bwana Juma Kaseja ameweza kutoa sehemu ya mali yake kwa ajili ya Uislamu, tena vijana Waislamu waweze kujifunza masomo yanayohusiana na dini yao, basi tunaomba muweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine katika mahitaji ambayo yaliyokuwa yanahitajika. Kama ambavyo mnaona hapa yanahitajika matofali takriban kwenye 1500 ili ujenzi uweze kukamilika, na nondo za milimita 12 zisizopungua 70 zinahitajika, nondo za milimita 16 zinahitajika takribani 50. Lakini si hivyo, mifuko ya simenti inahitajika isiyopungua mifuko 100 ili ujenzi uweze kukamilika. Lakini sambamba na hilo kunahitajika swala zima la bati, kunahitajika swala zima la milango, swala zima la madirisha. Kwa hivyo Waislamu pale popote ambapo mlipo na wadau wa Uislamu wenye kuguswa na hili, basi tunaomba kwa namna moja ama nyingine muweze kutusaidia, kwani tupo katika hali ambayo iliyokuwa mbaya. Mwenzetu ameweza kujitolea, basi na sisi kama Waislamu tuweze kuunga mkono juhudi.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Kulthum Kasim Lugome. Tunafurahi sana kujengewa katika eneo letu chuo madrasa Zimama. Tumefurahi sana, tunamshukuru Kaseja kwa kutufadhili, kutupa nyumba na kutujenge madrasa, watoto wetu wasome elimu ya kidunia. Hilo ni swala ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba michango yenu Waislamu wenzetu, misaada mbalimbali kama alivyoongea kiongozi wetu hapo.
Tunafurahi kujengewa madrasa katika eneo letu kwa sababu hapa tulipo madrasa hakuna, iko mbali kidogo na eneo la hapa. Kwa watoto wetu ilikuwa tuna vigumu kweli, yani watoto kwenda kule, kwa kushafahamu watoto wakishatoka hapa kwenda madrasa mbali inakuwa watoto wanacheza njiani mpaka akifika kule muda ushakwisha. Kwa hiyo tumefurahi sana. Yaani ni tumefurahi sana sana sana.
Mimi naitwa Alfan Salum Matimbwa, ni mkazi wa hapa Mbagala Kiburugwa. Nashukuru sana kwanza kupata eneo hili kutokana kwa Muislamu mwenzetu Bwana Juma Kaseja. Mwenyezi Mungu ampe moyo wa imani. Tena tunashukuru sana, tulikuwa tunahangaika sana lakini mwenzetu kwa kweli Mwenyezi Mungu kampa moyo wa imani kutupatia kutoa eneo lake ili kwa wafu kwa kujenga madrasa mpaka kufikia katika hatua hii. Tunashukuru tena, tunashukuru sana. Na kutokana na Mheshimiwa Bwana Shaibu Tundu kwa usimamizi wake anavyohangaika hapa na huko kupata watu, kinachotokea kumkabidhi mpaka nafikia hatua hii. Tunashukuru tena, tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu ampe moyo wa imani katibu wetu Bwana Shaibu Abdalla Tunda.